Neno hili nitakupa, maandiko ya kitabu, haleluya, yanasema utazame Yesu. Nina neno toka Bwana, haleluya, na neno hili nitakupa. Maandiko ya kitabu, haleluya, yanasema utazame Yesu, utazame Yesu ndugu, utazame Yesu sasa. Maandiko ya kitabu, haleluya, yanasema utazame Yesu. Maandiko ya kitabu, haleluya, yanasema utazame Yesu. Nina neno la mapendo, haleluya, ni neno rafiki kwawe, na ni neno toka juu, haleluya, Yesu pekee alisema kweli. Utazame Yesu ndugu, utazame Yesu sasa. Maandiko ya kitabu, haleluya, yanasema utazame Yesu. Maandiko ya kitabu, haleluya, yanasema utazame Yesu na uzima utapata, haleluya, uzima wa milele ndugu, utazame Yesu sasa, haleluya, Yesu pekee atakuokoa. Utazame Yesu ndugu, utazame Yesu sasa. Maandiko ya kitabu, haleluya, yanasema utazame Yesu. Maandiko ya kitabu, haleluya, yanasema utazame Yesu. Inaweza kuhubiri, haleluya, habari ya wokovu wangu, muamini jina lake, haleluya, nimepata kwake tu uzima. Utazame Yesu ndugu, utazame Yesu sasa. Maandiko ya kitabu, haleluya, yanasema utazame Yesu. Maandiko ya kitabu, haleluya, yanasema utazame Yesu. Inaweza kuhubiri, haleluya, habari ya wokovu wangu, muamini jina lake, haleluya, nimepata kwake tu uzima. Utazame Yesu ndugu, utazame Yesu sasa.
52, nyimbo zilizochaguliwa. Ni jina moja linayoyapita majina mengine duniani, ikiwa watu wote wanicheka, katika Yesu ninafurahi. E jina, e jina la ajabu na uwei, nitalishangilia milele. Jina Yesu lakomboa kweli, lanijaza na amani tele. Jina, e jina la ajabu na uwei, nitalishangilia milele. Jina la Yesu lakomboa kweli, lanijaza na amani tele, lanifariji katika huzuni, katika taabu ya giza kuu, kati uharibifu wa dunia, ni kimbilio jina lake. Kweli jina, jina la ajabu na uwei, mimi nitalishangilia milele. Jina la Yesu lakomboa kweli, lanijaza na amani tele. Kweli jina, jina la ajabu na uwei, nitalishangilia milele. Jina la Yesu lakomboa kweli, lanijaza na amani tele. Majina ya wafalme yatafutwa na vitu vya dunia tapita, jina hilo la Yesu litabaki milele na milele lita. Kweli jina, jina la ajabu na uwei, mimi nitalishangilia milele. Jina la Yesu lakomboa kweli, lanijaza na amani tele. Jina, jina la ajabu na uwei, mimi nitalishangilia milele. Jina la Yesu lakomboa kweli, lanijaza na amani tele. Amen.
Bwana Yesu ashukuriwe na awabariki kwa sauti nzuri ambazo mmejitolea kwa kumwimbia hizi nyimbo za sifa na shangwe. Basi acha tumuweke mtumishi wa Mungu mikononi mwa Mungu ili atakapopanda hapa kutuletea neno la Mungu akuwe na amewekwa tayari ndani ya Roho Mtakatifu. Tuombe. Baba na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kwa kweli tunalishukuru na kulisante jina lako kwa makuu na maajabu umetenda asubuhi ya leo. Kuona vipindi ambavyo vimepita vimeongozwa na wewe, tunasema upewe sifa. Kipindi ambacho tunaingia Seigneur ni kipindi muhimu sana kwetu, kipindi cha kusikiliza neno lako, kipindi cha kukua in contact na wewe. Tunataka Seigneur Chombo ambacho utatumia asubuhi ya leo ukivike Roho yako Mtakatifu, ili itakaponong'oneza kwetu, itakapotuletea hii neno takatifu, Baba, likuwe kabisa limetoka kwako, na tulisikie na tulitende na tulitie ndani ya matendo. Baba, tunamweka mikononi mwako, wewe mwenyewe ushughulike na yote mwanzo hadi mwisho. Ni katika jina la utukufu la Bwana Yesu Kristo naomba hivyo, amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ.
Na wasalimu nyinyi nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
And I would like to invite you to stand up,
Nataka niwaalike tusimame
opening our Bible in the book of Matthew,
katika
Matthew 24.
Mathayo 24.
We're going to read the same place we read last time,
Tutasoma mahali ambapo tulisoma siku iliyopita,
Matthew 24,
Mathayo 24
from verse 45 to verse 47.
45 hadi 47.
Matthew 24,
Mathayo 24
verse 45.
45.
Who then is a faithful and wise servant, whom his master made ruler over his household, to give them food in due season? Blessed is that servant whom his master, when he comes, will find so doing. Assuredly, I say to you that he will make him ruler over all his goods. Amen.
Amen. Ni nani basi aliye mtumishi mwaminifu na mwenye busara, ambaye bwana wake amemweka kusimamia watumishi wengine katika nyumba yake, ili awape chakula chao kwa wakati unaofaa? Heri mtumishi yule ambaye bwana wake atakaporudi atamkuta akifanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka mtumishi huyo kuwa msimamizi wa mali yake yote. Amina.
Heavenly Father, we thank you
Baba wa mbinguni, tunakushukuru
for the energy and for the life that is within us.
kwa nguvu na kwa ajili ya uzima ambayo iko ndani yetu.
We thank you for enabling every one of us to come to this place again this morning.
Tunakushukuru kwa kuwezesha kila mmoja wetu kufika mahali hapa tena asubuhi ya leo.
We believe in your word that says that where two or three are gathered in your name, you will be there.
Tunaamini katika neno lako ambalo linasema mahali wawili watatu watakusanyika kwa jina lako na wewe utakuwa hapo.
We remind ourselves that we have come here for nothing else but your word.
Tunajikumbusha wenyewe ya kwamba hatukufika hapa kwa kitu kingine chochote isipokuwa kwa ajili ya neno lako.
And let everything that is not within that plan be outside of this place.
Na uache kila kitu ambacho hakiko katika hiyo mpango kitoke mahali hapa.
Every evil spirit that would contradict that plan, let it be outside of this place.
Na kila roho chafu ya shetani ambayo itapinga hiyo mpango itoke mahali hapa.
Let the Holy Spirit rule over us.
Na uache Roho Mtakatifu itutawale.
Lord Jesus Christ, walk among us
Na Bwana Yesu Kristo atembee miongoni mwetu
to inspect our needs and our purposes.
ili aangalie mahitaji yetu na shabaha zetu,
And let everything concur for the good of those who love Jesus Christ.
Na uache kila kitu kitende kazi kwa mema ya wale wanaompenda Yesu Kristo.
We pray in the name of Jesus Christ.
Tunaomba katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Let us be seated.
Na tuketi.
God bless everyone.
Mungu abariki kila mmoja.
We spent some time last Sunday
Tulipitisha muda Jumapili iliyopita
talking about this passage
tukizungumzia hii sehemu
and putting an emphasis on this question that the Lord asked.
na tukikazia kuhusu hiyo swali ambayo Bwana aliuliza.
Who then is a faithful and wise servant?
Ni nani basi aliye mtumishi mwaminifu na mwangalifu?
And we were putting an emphasis on these two competencies,
Na tulikuwa tunakazia kuhusu hizo uwezo mbili
that make a good servant of the Lord.
ama hizo hali mbili ambazo zinafanya mtumishi wa kweli wa Mungu.
The first one is being faithful,
Kitu cha kwanza ni kuwa mwaminifu
and the second one is being wise.
na kitu cha pili ni kuwa mwenye busara.
And when a servant of God is faithful and wise,
Na wakati mtumishi wa Mungu ni mwaminifu na mwenye busara,
then that servant will take the responsibility which is assigned to him very seriously.
na hapo sasa huyo mtumishi atachukua jukumu ambayo ni ya kwake na umakini yote.
And we saw that when the Lord said this,
Na tuliona kwamba wakati Bwana alisema hivi,
the disciples wanted to know when the Lord would come back.
na wanafunzi walitaka wajue ni wakati gani Bwana atarudi.
When would the Son of Man return?
Na ni wakati gani mwana wa mtu atarudi?
And we saw that the Lord did not give a day or give an hour.
Na tuliona ya kwamba Bwana hakupana siku wala saa.
So nobody can teach about a date.
Ni kusema hakuna mtu yeyote anaweza kufundisha kuhusu starehe.
There is no preacher or there is no apostle, there is nobody who can say that it will be a Wednesday or a Thursday.
Hakuna mhubiri yeyote wala mtume yeyote anaweza kusema siku Bwana atarudi itakuwa huenda Jumatano ama Alhamisi.
There is nobody who can talk about a year.
Na hakuna mtu yeyote anaweza kuzungumzia kuhusu mwaka.
The Lord emphasized one thing, saying that there is nobody who knows except God himself.
Na Bwana alikazia na kusema hakuna mtu yeyote anayejua siku, lakini ni Mungu yeye mwenyewe.
Amen.
Amen.
So all the doctrines that attempt to talk about a year or a month or a day are false doctrines.
Ni kusema mafundisho yote ambayo najaribu kuzungumzia kuhusu mwaka, mwezi na siku, hizo zote ni mafundisho za uongo.
Don't pay attention to those doctrines.
Kwanza msiweke makini yenu kwa hiyo mafundisho.
The most important, said the Lord,
Kitu cha muhimu ambacho Bwana alisema
is for us to be ready.
ni kwetu kuwa tayari.
It's for us to continue doing what we are supposed to do.
Ni kwetu kuendelea kufanya ile ambayo tunapaswa kufanya.
We know that the Lord will come.
Tunajua ya kwamba Bwana atakuja,
We don't know what time it will be.
hatujui ni wakati gani.
It can be in the night, it can be in the day.
Inaweza kuwa ni usiku, inaweza kuwa ni mchana,
But we don't know really.
lakini kweli hatujui.
The most important is to be ready.
Cha muhimu ni kuwa tayari.
Amen.
Amen.
He gave signs.
Alipana maalama fulani,
When you see these things,
akasema wakati mnaona hii mambo,
because the time when I will be coming back,
kwa sababu wakati ambao nitarudi
they will look like.
The times of Noah,
Itafanana na wakati wa Noa,
the times of Gomorrah, Sodom and Gomorrah.
itafanana na wakati wa Sodoma na Gomora.
He gave those signs.
Alipana hizo alama.
You will hear about wars,
Mtasikia wakisema kuhusu vita,
a nation against a nation,
taifa inapigana na taifa lingine,
a tribe against a tribe.
kabila inapigana na kabila nyingine.
And the perversion of the time of Lot.
Na hiyo kugeuka kwa wakati wa Lutu,
Time of Lot, characterized by a perversion in the cultural behaviors.
wakati wa Loti ndio Inawakilisha na ile tabia ama utamaduni kubadilika.
You see women lusting after other women,
Utaona wanawake wanafikia kutamania wanawake wengine,
men lusting after other men.
wanaume wanatamani wanaume wenzao.
Those are some of the signs.
Hiyo ni moja ya maalama.
When you see those things, then you know that the year is about to be there.
Sasa wakati unaona mambo haya yote, sasa hapo mjue ya kwamba hiyo mwaka inakaribia,
Then the month is coming.
na ni kusema na mwezi nayo inakaribia.
Then you know that this is the time.
Sasa hapo mtajua ya kwamba hiyo ndio wakati sasa.
Amen. So those are the things that the Lord said.
Amen. Kusema hiyo ni mambo ambayo Bwana alisema,
And because we don't know the time,
na kwa sababu hatujui wakati,
now the Lord is talking about
sasa Bwana anazungumzia kuhusu mtumishi mwaminifu
a faithful servant who will take his work seriously.
ambaye atachukua kazi yake na makini yote.
There is God's household,
Ni kusema kuna nyumba ya Mungu,
and we know that the church is God's household.
na tunajua ya kwamba kanisa ndio kanisa la Mungu ama nyumba ya Mungu tafadhali.
Amen.
Amen.
The church is God's household.
Kanisa ndio nyumba ya Mungu,
The Lord himself is the master.
na Mungu ama Bwana mwenyewe ndiye msimamizi,
And all the believers which we are, are the members of the household.
na sisi waamini, sisi ndio wanamemba wa hiyo nyumba.
And there is a faithful servant that is established on God's household.
Sasa kuna mtumishi mwaminifu ambaye amewekwa juu ya nyumba ya Mungu,
And one of the competencies of this servant is faithfulness.
na moja ya tabia zake ama uwezekano yake ni uaminifu.
Faithfulness is one competence that is very much emphasized in the Bible.
Na hiyo uaminifu ni moja ya uwezo ambayo inakaziwa sana katika Biblia,
Because servants of God
kwa sababu watumishi wa Mungu
are considered to be stewards of God.
wanaitwa kuwa
Stewards, like managers.
watu ambao wanachunga mali ya Mungu.
Yes, yes.
Ndio.
I don't know the Swahili word,
Sijui hiyo tamko Kiswahili,
a steward, Mlinda hazina, I think, or something like that. Is it correct?
mdhamini,
Muzamini. Muzamini is a Swahili word.
kuchunga mali ya Mungu, kuchunga pesa, lakini hiyo ni kuchunga pesa.
Huh? Yes. Huh? So it's actually managing all God's properties.
Ni mtu ambaye anasimamia mali ya Mungu.
That is a steward.
Huyo ndio msimamizi wa mali ya Mungu.
If you are a rich person,
Sasa kama wewe ni tajiri,
you can appoint somebody
unaweza kuchagua mtu fulani
who will be responsible to make sure that your properties are well managed.
ambaye atapewa hiyo wajibu wa kuangalia kama pesa yako inatumikishwa vizuri.
Not pesa only, mali.
Mali yako kama wanaitumia vizuri.
Because your properties could be your houses, your cars, your land, your people, These are your properties.
Kwa sababu mali yako inaweza kuwa nyumba zako, inaweza kuwa gari zako, inaweza kuwa uwanja zako, inaweza kuwa watu wako, Wale ni mali yako.
And somebody can be appointed.
Sasa kuna mtu ambaye anaweza kuwekwa,
And the person that you appoint must be very well selected.
na huyo mtu ambaye unaweka hapo anapaswa kuwa ni mtu ambaye amechaguliwa kwa hiyo kazi.
You cannot appoint a thief.
Hupaswi kuchagua mwizi.
But unfortunately, sometimes our governments are full of ministers who are thieves.
Na yaone sasa serikali zetu zinakuwa zinajaa na watu ama waziri ambao ni wezi.
He's a prime minister,
Unaona waziri mkuu wa nchi lakini ni mwizi.
but he's a thief. He's a minister of economy, but he's a thief.
Ni waziri wa uchumi lakini ni mwizi.
Amen.
Amen.
And also businesses are full of stewards that have been appointed, but they don't have the real competencies for a steward.
Na hata biashara zinajaa watu ambao waliwekwa ili wasimamie hiyo biashara, lakini ni wezi, hawana uwezo wa kusimamia hiyo biashara.
If you appoint a good steward,
Sasa kama wewe umechaguliwa ili usimamie mali ya mtu,
and this is a good steward,
na kama wewe ni msimamizi mzuri,
you cannot say that the business is business.
hauwezi kusema ya kwamba hii biashara nasimamia ni biashara yangu.
You must say, I'm here representing my boss.
Unapaswa kusema kwamba niko hapa nikimwakilisha bosi wangu.
Amen.
Amen.
You can't say that the wife of your boss is your wife.
Huwezi kusema ya kwamba mke wa bosi wako ni mke wako.
You cannot say that the people, the women who are working in your business are your wives.
Na huwezi kusema ya kwamba wanawake ambao wanatumika katika biashara yako ni wake wako. Hapana.
Amen.
Amen.
You must respect them
Unapaswa kuwaheshimu
because all these people
kwa sababu wale watu wote,
are part of the assets of your boss's business.
kwa sababu wale watu nao ni sehemu ya biashara ya bosi wako, ya mali ya bosi wako ndio.
Ya mali. Amen.
Amen.
So that is what is required of good stewards.
Ni kusema hiyo ndio inaombwa kwa msimamizi mzuri.
And Paul is saying in 1 Corinthians chapter 4,
Na Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 4
verse 1.
na mstari wa kwanza.
1 Corinthians 1,
Wakorintho wa kwanza sura ya 4
verse 1 and 2.
mstari wa kwanza na wa pili.
Let a man so consider us as servants of Christ and stewards of the mysteries of God.
Basi watu watuhesabu sisi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Yes, mawakili.
Mawakili, yes, steward.
Stewards of the mysteries of God.
Mawakili wa siri za Mungu.
Moreover, it is required in stewards that one be found faithful.
Amen. Tena linatakiwa ni kwa mwakili aonekane kuwa mwaminifu.
Amen.
Amen.
A steward,
Mwakili, mwakili mzuri
a good steward, must be found faithful,
anapaswa akutanike akiwa mwaminifu,
respecting the instructions of the master,
akitii hiyo maagizo za bwana wake,
keeping, doing what the master told him to do,
akiendelea kufanya ile ambayo bwana wake alimwambia afanye,
respecting the assets of the master.
akiheshimu mali ya bwana wake.
And Paul is saying that he is one of those stewards of the mysteries of God.
Na Paulo hapo anasema kwamba yeye ni mmoja wa wale mawakili wa siri za Mungu.
And we were saying, we are blessed.
Na tulikuwa tukisema sisi tumebarikiwa.
We are blessed because,
Tumebarikiwa kwa sababu,
not because we are intelligent,
hapana kwa sababu sisi ni wenye akili,
not because we went to school.
hapana kwa sababu tulienda kwenye shule.
God made it possible
Mungu alifanya hiyo iwezekane
to listen to people to whom God spoke.
ili tusikilize watu ambao Mungu alisema nao. Amen.
Amen. When God speaks to someone
Wakati Mungu anasema na mtu
and God reveals his mysteries to that person,
na Mungu anafunua siri zake kwa huyo mtu,
God tells this person, you are my servant,
Mungu anaambia huyo mtu, wewe ni mtumishi wangu
and I'm giving you a responsibility to go and proclaim my word to my people.
na nakupa hiyo wajibu wa kuenda na kutangaza neno langu kwa watu wangu.
I'm giving you the knowledge of the truth.
Nakupa ujuzi wa kweli,
I'm giving you the revelation of my word.
nakupa ufunuo wa neno langu,
Things that are hidden in my word.
mambo ambayo yamefichwa ndani ya neno langu,
And those are mysteries in my word.
na hizo ni siri ndani ya neno langu,
Things that people cannot go to study in schools.
mambo ambayo watu hawawezi kwenda na kujifunza shuleni.
They can go to school and learn how to read.
Wanaweza enda shuleni na wanajifunza namna ya kuandika,
How to read.
namna ya kusoma ndio,
But they will not understand these things,
lakini hawataelewa mambo haya
because these are mysteries.
kwa sababu hii ni siri,
And I'm going to reveal these mysteries to you.
na mnaenda kufunulia hizo siri,
And you go and share the knowledge of these mysteries with my people.
na uende ugawanye ama uchangie ufunuo wa hizi siri na watu wangu.
And you happen to be in contact with that person.
Sasa inakufikia wewe kukutana huyo mtu.
Are you not blessed?
Je, wewe si mtu ambaye amebarikiwa kweli?
Amen.
Amen.
We are blessed.
Sisi tumebarikiwa
Because what God is requiring of stewards
kwa sababu sasa ile ambayo Mungu anaomba kwa mawakili wake ni kuwa waaminifu.
is to be faithful. Hallelujah.
Amen.
The second thing is wisdom.
Kitu cha pili ni hekima.
That is another competency.
Hiyo nayo ni ile ni uwezo fulani.
And the wisdom
Na hekima
can be demonstrated in many ways.
inaweza kuonyeshwa katika hali mbalimbali.
Wisdom can be expressed in the manner in which the steward is addressing people, God's people.
Hiyo hekima inaweza pia kuonekana katika hiyo hali ambapo huyu mwakili anazungumza na watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
If you are a good steward,
Kama wewe ni mwakili mzuri,
you know who sent you,
unajua ni nani aliyekutuma
and you know for whom you are working.
na unajua kama unamtumikia nani.
God told you, you are my servant.
Mungu alikwambia wewe ni mtumishi wangu.
You are a servant.
Wewe ni mtumishi.
You are not the boss.
Wewe si bosi.
You are the servant.
Wewe ni mtumishi
And you are sent towards God's people.
na unatumwa kwa watu wa Mungu.
So you will respect these people.
Ni kusema utaheshimu wale watu. Amen.
Amen. You will respect these people.
Utaheshimu wale watu
You will respect your role and responsibility.
na utaheshimu kazi yako na wajibu yako.
Amen.
Amen.
And because you respect the responsibility,
Na kwa sababu unaheshimu wajibu yako,
you cannot speak carelessly to God's people.
huwezi kusema kama mtu asiyejali kwa watu wa Mungu.
You must be very careful.
Unapaswa kuwa mwangalifu sana.
Let me go back to a scripture that we read last time.
Acha nirudilie kwa hiyo andiko ambayo tulisoma siku iliyopita.
We read one verse, 12.
Tulisoma shairi katika Mathayo sura 12.
Matthew 12, verse 36.
Mathayo 12 mstari wa 36.
But I say to you that for every idle word men may speak, they will give account of it in the day of judgment.
Lakini nawaambia, katika siku ya hukumu watu watatoa hesabu kuhusu kila neno lisilo na maana walilolinena.
Amen.
Amen.
Say it again.
Lakini nawaambia, katika siku ya hukumu watu watatoa hesabu kuhusu kila neno lisilo na maana walilolisema.
Amen.
Amen.
You get that?
Je, mnaelewa hiyo?
Every careless word
Kila neno isiyokuwa na maana
that we may have spoken,
ambao tunaweza kuwa tulisema,
we will give account on the day of judgment.
tutatoa hesabu hiyo siku ya hukumu.
And this applies to preachers and to non-preachers.
Na hii inahusu wahubiri na wale ambao hawahubiri.
Let me give you an example
Acha niwape mfano mmoja
of something that I have heard people, brothers, say.
kuhusu kitu ambacho nilisikia watu wakisema, yani wandugu wakisema.
Does it? Okay, let me take this. I don't have a brochure. Does anybody have a brochure here of Brother Branham's?
Je, kuna mtu ambaye ana kitabu cha mahubiri ya ndugu Branham hapa?
You have one? Yeah, thank you. Bring it to me.
Uniletea hiyo.
Thank you. This is a booklet,
Hii ni kitabu tu
which is a transcription of Brother Branham's sermon.
ambayo ni mahubiri ya ndugu Branham ambao waliandika.
Like I'm preaching here,
Kama vile hii niko na hubiri hapa,
and this sermon is being recorded.
na hii mahubiri inarekodiwa,
And someone can go and write down what I'm speaking.
na mtu anaweza kuenda na kuandika ile mambo yote ambayo nilikuwa nikisema,
And my sermon
na mahubiri yangu
becomes a record of an audio,
inakuwa ni audio ambayo ilirekodiwa,
but it can also be a recording, a written record of what I said.
na inaweza kuwa pia mahubiri ambayo iliandikwa.
And when you put that in writing,
Sasa wakati unaandika ile,
you go to a printing house
unaenda mahali ambapo utaprint
and they put it like this.
na kisha wanaifanya kama hivyo.
So the preaching is here inside.
Ni kusema mahubiri iko ndani.
Even when I do this,
Hata kama nilipiga hivi, nilipiga kwenye mimbari,
someone can say, Brother Baseme knocked on the pulpit.
mtu anaweza kuandika akisema ndugu Baseme alipiga kwenye madhabahu mara pili, na inaandikwa hapo.
It is there, it is here. Amen.
Amen.
This cover
Hii kifuniko hiyo
is protecting the writings inside.
hayo inalinda tu hiyo maandiko iliyokuwa ndani.
One brother told me
Sasa ndugu mmoja aliniambia
that he believes in Brother Branham's preachings.
ya kwamba anaamini mahubiri ya ndugu Branham,
And he believes even the cover of his preachings.
na akasema kwamba anaamini hata hiyo kifuniko hiyo ya kitabu cha mahubiri yake.
And I told him,
Sasa nikamwambia
what you are saying,
ile ambayo unasema
it is nonsense.
Haina maana,
It's nonsense.
haina maana kabisa.
What do you believe in the cover?
Nini ndio naamini kwa kifuniko tu cha kitabu?
It's an idle speaking.
Hiyo ni usemi wa kuabudu sanamu tu.
If you tell somebody
Na kama unaambia mtu ya kwamba unaamini Biblia
that you believe the Bible and you believe the cover of the Bible,
na unaamini kifuniko cha Biblia, so hiyo inamaanisha nini?
what does it mean? It has no meaning.
Haina maana. Amen.
That is not belief.
Hiyo si imani,
That is fanaticism.
ile tu ni ushabiki tu.
Amen.
Amen.
When somebody says that you can read the Bible
Wakati mtu anasema ya kwamba unaweza kusoma Biblia
and you can read between the lines of what is written,
na kisha unaweza kusoma katikati ya maandiko,
what does it mean?
ile inamaanisha nini?
It has no meaning.
Haina maana kabisa, ni vitu ambavyo ya bure bure, haina maana.
It is nonsense. Amen.
Amen.
You hear people say
Nasikia watu wakisema
that we believe in Brother Branham's preachings
ya kwamba tunaamini mahubiri ya ndugu Branham
and we believe the Bible.
na tunaamini Biblia,
We believe in the message
tunaamini ujumbe
and we believe Brother Branham's message, and we believe the Bible.
na tunaamini Biblia.
When you speak like that,
Wakati unasema hivyo, ni nini ndio uko unasema?
what are you saying? Are you saying that
Je, unasema ya
there is a message
kwamba kuko ujumbe
by Brother Branham
ambayo ililetwa na ndugu Branham
and there is the Bible?
na kuna Biblia?
Some colleagues, some brothers say,
Wandugu wamoja wanasema, wakati unawaambia
when you tell them the Bible says this,
Biblia inasema hivi,
this is written, this is what we must believe.
hii imeandikwa, hii ndio unapaswa kuamini.
And then somebody says, but Brother Branham said also.
Na kisha mtu mwingine anasema, lakini ndugu Branham alisema pia,
But Brother Branham said also.
lakini ndugu Branham alisema pia.
What are you saying?
Sasa ni nini uko unasema?
Are you saying that Brother Branham said something different from what the Bible says?
Je, uko unasema ya kwamba ndugu Branham alisema kitu kilicho kinyume na kile Biblia ilisema?
If Brother Branham said something,
Kama ndugu Branham alisema kitu,
if Brother Branham
kama ndugu Branham
taught a doctrine,
alifundisha mafundisho,
and I'm saying this because I hope that every child of God here needs to have this position.
na ninasema hivi kwa sababu natumaini ya kwamba kila mtoto wa Mungu hapa anahitaji msimamo.
If Brother Branham taught a doctrine
Kama ndugu Branham alifundisha mafundisho
which is not in the Bible,
ambayo haiko ndani ya Biblia,
then Branham is a false prophet.
ni kusema basi ndugu Branham ni nabii wa uongo.
And I said this to that brother,
Na nilisema hii kwa huyo ndugu,
and he was shocked.
na alikuwa kama anashtuka kidogo, na nikisema ndio,
And I said, yes, if Brother Branham taught something which is not in the Bible,
kama ndugu Branham alifundisha kitu ambacho hakiko ndani ya Biblia,
then he is a false prophet.
ni kusema sasa yeye ni nabii wa uongo.
Amen.
Amen.
But we believe
Lakini sisi tunaamini
that this man was a true prophet of God
ya kwamba huyu mtu alikuwa nabii wa kweli wa Mungu, kwa sababu ile ambayo alifundisha ni ya kibiblia.
because what he taught is biblical. Every doctrine that was taught by this man of God,
Kila mafundisho ambayo ilifundishwa na huyo mtu wa Mungu
we find it in the Bible.
tunayakuta ndani ya Biblia.
That is why we believe he is a true prophet.
Na ni kwa sababu ya ile tunaamini ya kwamba yeye ni nabii wa kweli.
Even the The things that he spoke about our lives.
Hata mambo ambayo alisema kuhusu maisha yetu,
When he was preaching sermons of evangelism,
wakati alikuwa akihubiri mahubiri ya Injili,
correcting our lives
akisahihisha maisha yetu
in the smallest details,
katika mambo madogo madogo,
because his message has come to restore faith, the true faith,
kwa sababu ujumbe wake amen, ilikuja kurudisha imani ya kweli,
the faith of the apostles.
Imani ya mitume.
And the faith of the apostles, it's not only about preaching,
Na imani ya mitume si haihusu tu kuhusu kuhubiri,
but it is also to correct our lives.
lakini inahusu kusahihisha maisha yetu pia.
When Brother Branham says, for example,
Wakati ndugu Branham alisema kwa mfano
that in the church of God,
ya kwamba katika kanisa la Mungu
a woman cannot preach,
mwanamke hawezi kuhubiri,
this is something which is in the Bible.
hiyo ni kitu ambacho tunakuta katika Biblia.
We can say, where is it in the Bible?
Tunaweza kusema iko wapi katika Biblia?
We can read it in the book of Timothy.
Na tunaweza kuisoma katika kitabu cha Timotheo.
We can see it in the book of Corinthians.
Tunaweza kuiona katika kitabu cha Wakorintho.
When Brother Branham says that a woman should not cut her hair,
Wakati ndugu Branham anasema ya kwamba mwanamke hapaswi kukata nywele zake,
a Christian woman should not do that.
mwanamke Mkristo hawezi kufanya hivyo.
He is not talking about other women.
Yeye hazungumzie wanawake wengine,
He's talking about the women who confess to be Christians,
anazungumzia wanawake ambao wanakiri kuwa Wakristo, wale ambao wanaamini neno la Mungu.
who believe the word of God. He says that because the hair was given to her as a covering.
Na ndugu Branham anasema hivyo kwa sababu nywele zilipewa kwa mwanamke kama vile kifuniko.
Amen.
Amen.
He says it's not a scarf that was given to women to be a covering.
Anasema kwamba si kitambaa ambayo ilipewa kwa wanawake kwa kufunika nywele zao,
It is the woman's hair that was given to her as a covering.
na ni nywele ndio zilipewa kwa wanawake kama vile kifuniko.
Amen. And we can go and see it in the Bible,
Amen. Na tunaweza kuenda na tunaiona katika Biblia, katika kitabu cha Wakorintho.
in the book of Corinthians. Amen.
Amen.
When he says that for a Christian woman,
Wakati anasema ya kwamba kwa ajili ya mwanamke Mkristo
in the manner of dressing herself,
katika hali yake ya kuvaa,
a woman should wear garments which are appropriate for women,
ya kwamba mwanamke anapaswa kuvaa mavazi ambayo ni inaelekea mwanamke ama mavazi ya mwanamke,
and a man should not dress like a woman,
na mwanaume hapaswi kuvaa kama mwanamke,
because that is creating a confusion,
kwa sababu ile inaleta mchafuko,
because the body of a man is different from the body of a woman.
kwa sababu mwili wa mwanamke ni tofauti na mwili wa mwanaume.
He showed that to us in the Bible.
Na alituonesha ile katika Biblia,
It's not Brother Branham speaking, it is the Bible speaking.
na si maneno ya ndugu Branham, lakini ni maneno ya Biblia.
Amen.
Amen.
So even those small, small things which pertain to the lives of believers.
Ni kusema hata na hiyo mambo madogo madogo ambayo ni sehemu ya maisha ya waamini.
When he says that a man should love his wife the way he loves himself,
Na wakati anasema kwamba mwanaume anapaswa kupenda mke wake kama vile anajipenda mwenyewe,
and the woman should obey her husband as if she were obeying the Lord,
na mwanamke anapaswa kutii mume wake kama vile kutii Kristo.
those things are in the Bible.
Hii mambo yote iko katika Biblia.
These are things that put the church of God in order.
Amen. Hiyo ndio mambo ambayo inaweka kanisa la Mungu katika utaratibu.
We can go in the Bible and read these things.
Na tunaweza kuenda katika Biblia na kusoma hii mambo yote.
And when I am preaching these things,
Na wakati niko nahubiri hii mambo,
I don't need to read this booklet.
amen, na sihitaji kusoma tena hiki kitabu, na nitasoma tu Biblia.
I will read the Bible.
Amen.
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 If I read it here,
Kama nasoma hii hapa,
I will go and find it in the Bible.
si nitaenda na kuikuta katika Biblia.
And when I'm preaching to you, I will not come to you with this booklet.
Na wakati na wahubiri, sitakuja mbele yenu na hii kitabu tena.
I will come to you with the Bible.
Nitakuja mbele yenu na Biblia.
Because Brother Branham, when he was preaching this,
Kwa sababu wakati ndugu Branham alikuwa anahubiri mahubiri, alikuwa anatumia Biblia.
he was using the Bible. And he's telling me that his ministry was to bring me back to the Bible.
Na ananiambia ya kwamba huduma yake ilikuwa kunirudisha kwa Biblia. Amen.
So if I have gone back to the Bible, I will be preaching the Bible.
Sasa kama nimerudilia Biblia, sasa nitaanza kuhubiri Biblia. Amen.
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 So that means that if I have forgotten all my brochures, I will not preach.
Ni kusema hii inamaanisha kama nilisahau kitabu yangu ya mahubiri ya ndugu Branham, ni kusema sitahubiri.
Because the Brother Branham sermons can be like maybe can take all this space here.
Kwa sababu mahubiri yote ambayo ndugu Branham alihubiri naweza kuchukua hii nafasi yote hapa.
Hallelujah.
Amen.
So, when the Bible says that we will give account of every careless word that we have spoken,
Ni kusema wakati Biblia inasema ya kwamba tutatoa hesabu kwa kila neno isiyokuwa na maana ambayo tulinena,
this is what the Lord says.
ni ile ambayo Bwana alisema.
So if I am a preacher and I am faithful and I am prudent, I will want to say what the Bible says.
Nikisema kama mimi ni mwaminifu na mimi ni mwangalifu, nitatamani kusema ile ambayo Biblia inasema.
And if you are a believer,
Na wewe kama wewe ni mwamini,
you are not a believer in brochures.
wewe si mwamini wa vitabu ya ndugu Branham.
You are not a believer in these brochures.
Wewe si mwamini wa hivi vitabu.
You are a believer in the Word of God.
Wewe ni mwamini katika neno la Mungu.
And you are blessed because you met someone
Na umebarikiwa kwa sababu ulikutana mtu
to whom God spoke.
ambaye Mungu alisema naye. Amen.
And God revealed him his word
Na Mungu alimfunulia neno lake
so that he can preach his word.
ili aweze kuhubiri neno lake
And so that he can show me the importance of the Bible.
ili anionyeshe umuhimu wa Biblia.
Amen.
Amen.
And I can testify that when I met this message
Na naweza kushuhudia ya kwamba wakati nilikutana hii ujumbe
on that morning, that Sunday morning,
hiyo Jumapili asubuhi, hiyo Jumapili asubuhi nilikuwa nikienda kufundisha katika nyumba moja,
I was going to teach in a house, and my student was sick.
na mwanafunzi wangu alikuwa anagonjwa,
And the mother told me, your student is sick.
na mama yake akaniambia mwanafunzi wangu anagonjwa.
I said, okay, then I will cancel the teaching.
Nikasema sasa leo sitafundisha.
And I was passing by that place.
Na nilikuwa nikipita mahali pale,
I said, let me enter in this place, because I hear people preaching here.
na nikasema acha niingie mahali hapa, kwa sababu nasikia watu wakihubiri hapa na sijui ni nini wanahubiri, na wasikia wakiimba, acha niingie hapa leo.
I don't know what they preach. I hear them singing here. Let me enter here today. And I entered that place today.
Na nikaingia nafasi ile,
I listened to the preaching.
nilisikiliza mahubiri na nikajiambia mwenyewe,
And I told myself, this is how I want the Bible to be taught to me
hivi ndio nataka Biblia ifundishwe kwangu. Amen.
on that day.
Hiyo siku,
And from that day, I told myself, I will choose this place as my church.
na tangu siku ile nilijiambia nitachagua hii kanisa kama vile kanisa langu, na nilianza kuenda mahali pale.
And I started going in that place. And as they were preaching,
Na wakati walikuwa wakihubiri, mimi nilihisi ya kwamba nilikuwa
I felt that I needed a book, a notebook,
nahitaji notebook na nilikuwa nahitaji kalamu.
and a pen. I felt that I needed to be writing.
Nilihisi ya kwamba nahitaji kuwa naandika hiyo mambo wanasema, na nilianza kuandika.
And I started writing. And as I was going there, one day, I felt that I needed a Bible.
Na wakati nilikuwa nikienda hapo, siku moja nikahisi ya kwamba nahitaji Biblia. Amen.
And I went to buy a Bible.
Na nikaenda kununua Biblia.
I understood the importance of the Bible.
Nilielewa umuhimu wa Biblia. Amen.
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 And today, this Bible, for me, as a believer and as a preacher, I know this is a treasury.
Na leo hii Biblia kwangu mimi kama vile mwamini na kama vile mhubiri, hii ni hazina kabisa. Amen.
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 So because that the preaching I was listening to,
Kwa sababu hiyo mahubiri ambayo nilikuwa nikisikiliza
they were emphasizing the Bible.
walikuwa wakikazia kuhusu Biblia. Amen.
And I said, aha.
Na nikasema
So the Bible is so important in this place.
yani Biblia ni ya muhimu mahali hapa,
And I felt that I needed a Bible.
na nilihisi ya kwamba nahitaji Biblia.
Hallelujah.
Amen.
And everyone who has received a good teaching
Na kila mmoja ule ambaye alipokea mafundisho mazuri
will see the importance of the Bible.
ataona umuhimu wa Biblia. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, this passage here
Sasa hii sehemu ambayo tunatoka kusoma
is also talking about giving food in due season.
inahusu kugawanya chakula kwa wakati unaofaa.
Giving food in due season.
Kugawanya chakula kwa wakati unaofaa.
And we will speak a little bit today
Na leo tutazungumza kidogo
for a few moments
kwa muda mfupi
about
kuhusu
food
chakula
in due season.
kwa wakati unaofaa.
Matthew 24,
Mathayo 24
verse 45.
mstari wa 45.
Who then is a faithful and wise servant, whom his master made ruler over his household, to give them food in due season?
Ni nani basi aliye mtumishi mwaminifu na mwenye busara, ambaye bwana wake amemuweka kusimamia watumishi wengine katika nyumba yake, ili awape chakula chao kwa wakati unaofaa?
Amen.
Amen.
Food in due season
Chakula kwa wakati unaofaa ni ya muhimu sana.
is very important. God is wise
Mungu ni mwenye busara
and God knows how to speak.
na Mungu anajua jinsi ya kusema.
Amen.
Amen.
God knows how to speak.
Mungu anajua jinsi ya kusema.
God is not that person who will say careless words.
Mungu si kama huyo mtu ambaye atasema mambo yasiyokuwa na maana.
And before we parted on Sunday
Na mbele
to Achane,
atuachane hiyo Jumapili,
we spoke about serving someone tea at midday in Mombasa.
tulikuwa tulizungumza kuhusu kupatia mtu chai Mombasa katika siku saa za mchana.
In Mombasa, it's very hot.
Tunajua Mombasa ya kwamba kuna joto kali.
If I have been walking in the street
Kama nilikuwa natembea mtaani
and I come in your house
na nakuja nyumbani kwako
and bring tea to me
na kisha unaniletea chai mchana kati,
at midday, that may not be the right food
hiyo inaweza kuwa isiwe chakula inayofaa kwa ama kinywaji inayofaa.
or the right drink. Probably I need something cold.
Huenda nahitaji kitu cha baridi kwa hiyo wakati.
And I told you that it is, okay, that was not my, it's Brother Tindi who actually referred to that.
Na niliwaambia ni ndugu Tim ndo alileta hiyo mfano.
Yes, he gave that example.
Alileta hiyo mfano
That if you do not discern what you can serve at the appropriate time,
kusema kama hauwezi kupambanua ile ambayo unaweza kupatia mtu kwa wakati unaofaa,
you can serve someone tea in Mombasa at 12 o'clock.
kama hauwezi kupambanua, unaweza kupatia mtu chai huko Mombasa kwa mchana kati.
Amen. That was very powerful.
Hiyo ilikuwa na nguvu sana hiyo, na nilipenda hiyo kuelewa hivyo.
And I liked that understanding. Amen.
Amen.
So a wise and prudent servant
Ni kusema mwaminifu na mwenye busara mtumishi
must discern what type of food must be served at a specific time.
anapaswa kupambanua ni chakula ya aina gani inapaswa kugabuliwa kwa wakati fulani.
Amen.
Amen.
Let me read one verse with you.
Acha nisome andiko moja pamoja nanyi.
1 Corinthians chapter 3.
Wakorintho wa kwanza sura ya 3.
From verse 1 to verse 1 Corinthians 3,
Wakorintho wa kwanza sura ya 3
from verse 1 to verse 2.
kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili.
And I, brethren, could not speak to you as to spiritual people, but as to carnal, as to babies in Christ.
Ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wa kiroho, bali kama watu wa mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo.
Paul is addressing his brethren in Christ, in Corinthians.
Hapa Paulo iko nazungumza na ndugu zake katika Kristo wa hapo Korinto.
He says, I, brethren.
Anasema mimi ndugu zangu,
He's not saying you pagans,
haseme nyinyi wapagani
you unbelievers.
ama nyinyi wasioamini.
He's saying, I to you, my brethren,
Anasema kwenu nyinyi ndugu zangu,
could not speak to you as to spiritual people.
sikuweza kusema nanyi kama watu wa kiroho.
Amen.
Amen.
You get that?
Je, mnaelewa hiyo?
Verse 2.
Mstari wa pili.
I fed you with milk and not with solid food.
Niliwanyweshwa na maziwa, wala si kwa chakula kigumu.
For until now you were not able to receive it, and even now you are still not able.
Kwa kuwa hamkuwa tayari kwa hicho chakula, na kweli hata saa hii hamko tayari.
I hope you get that.
Natumaini mnaelewa hiyo.
Giving food in due season
Kugawanya chakula kwa wakati unaofaa
is also taking into account the level of spirituality of the people you are speaking to.
na inahusu vile vile kuona kiwango cha kiroho cha watu ambao unazungumza nao. Amen.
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 You see the level
Unaona kiwango
and you say, these brethren, these sisters,
na kisha unasema hao wandugu au wadada,
I have food for them,
nina chakula kwa ajili yao,
but it's not good time for them to get this food.
lakini hii si wakati nzuri ili wapokee hii chakula.
Amen.
Amen.
Can you come here, my son?
Unaweza kuja hapa.
You see, he's afraid. Can you come? Yes. Okay. He has accepted. Come.
Amekubali.
God bless you.
Mungu akubariki.
You see, this is a son of God.
Naona huyu ni mtoto wa Mungu,
He needs food
anahitaji chakula
in order to live,
ili aishi,
in order to grow up.
ili akomae.
He needs food.
Anahitaji chakula, na baba yake na anahitaji chakula ili aishi.
His father also needs food to live. Amen.
Amen.
But when I invite them at table,
Sa wakati nawaalika mezani,
I know they like fish.
najua hawa wanapenda samaki.
Amen. Is it true?
Ni kweli.
They like fish.
Wanapendaka samaki.
So if I invite them at home,
Nikusema kama nawaalika nyumbani kwangu, nitahakikisha kuna samaki hapo, kwa sababu najua wanapenda samaki.
I will make sure there is fish because I know they like fish. And fish is good.
Samaki ni mzuri kabisa.
I will put a whole tilapia there.
Tawekea hapo tilapia,
And the dad,
na baba
he knows how to eat the tilapia.
yeye anajua namna gani ya kukula hiyo samaki.
I don't care
Sihangaiki.
that the tilapia is served with the thorn, the bones. Huh?
Ni mimi sitahangaika kama hiyo samaki inawekwa hapa kwenye meza kwa ajili yake na iko hapo hizo mifupa.
And the mother, when he sees that it's tilapia
Na wakati mama ataona hii ni tilapia hii samaki
that I have put on his plate,
na nimeiweka ku sahani yake,
mother will take that plate,
mama atachukua hiyo sahani, atachukua hiyo samaki
she will take that tilapia, and she will only select the flesh.
na atatoa tu hiyo nyama, hiyo manyama,
And she will make sure that there is no bone. Huh?
na atahakikisha kwamba hakuna mifupa mwa hiyo nyama hiyo ya samaki.
Amen.
Amen.
So that is what she will give to the son.
Na ni ile ndio mama atapatia mtoto,
She will not care about the dad,
hata angaikia baba,
because the dad can also chew even the bones.
kwa sababu baba yeye anaweza hata kupekenya hiyo mifupa.
Amen.
Amen.
So you see that because she is wise,
So mnaona, kwa sababu yeye mama ni mwenye busara, yeye ni mwenye busara,
she is wise, she will give the fish
atapana samaki, atapatia mtoto samaki,
to the child, but she will select what is appropriate for the child at this age.
lakini atachagua ile ambayo mtoto anaweza kula kwa hiyo umri. Amen.
And she will put aside whatever is not appropriate for the child for this age.
Na atatia pembeni ile ambayo mtoto hawezi weza kwa hiyo umri yake. Amen.
Amen. And sometimes
Na wakati mwingine
what the mother has put aside,
ile ambayo mama aliweka kando,
saying this is not good for him,
akisema hii si nzuri kwa ajili yako,
the elder sister
dada mkubwa sasa
will say, let me eat this also.
atasema acha na mimi kule hiyo aitia pembeni.
Amen.
Amen.
Because she's capable of chewing those bones.
Kwa sababu yeye ana uwezo wa kupekenya hiyo mifupa.
Do you get that?
Je, mnaelewa hiyo?
This is the wisdom.
Hiyo ni busara.
This is the prudence.
Hiyo ni kuwa mwangalifu kabisa.
And this is what Paul is saying.
Na ni ile Paulo anasema, mimi nimewapatia maziwa
I gave you milk because of your level of spirituality.
ni kwa sababu ya kiwango chenu cha kiroho.
I could not give you fish with bones
Singeweza kuwapea samaki ikiwa ndani mifupa,
because you are not capable of eating fish without bones, with the bones.
kwa sababu nyinyi hamna uwezo wa kula samaki na mifupa.
There will be a time when you can chew, when you can even eat the head of the fish.
Utakuja wakati hapo mtaweza hata kukula kichwa cha samaki.
And people in Kisumu,
Na watu huko Kisumu
they eat the whole fish.
wanakula samaki yote.
The whole fish. They know how to eat the whole fish.
Samaki yote wanakula. Au wanakula samaki yote.
Amen.
Amen.
Because they are good at it.
Kwa sababu wanaipenda sana.
God bless you. This is what Paul is saying.
Ni ile Paulo anasema.
So, giving food in due season
Kusema kugawanya chakula kwa wakati unaofaa
is also taking account of the level of spirituality of the people being addressed.
inahusu vile vile kuhusika na kiwango cha kiroho ya watu ambao unazungumza nao.
Do you get that?
Je, mnaelewa hiyo?
That is number one.
Hiyo ni kitu cha kwanza.
And Peter is talking about, let me also read this. I was
Petro naye anazungumzia kuhusu, acha nisome hiyo.
2 Peter chapter 3.
Petro wa pili sura ya 3.
Let Let me read from verse 14.
Tuanze kwa mstari wa 14.
Therefore, beloved, looking forward to these things, be diligent to be found by him in peace, without spot and blameless. And consider that the long suffering of our Lord is salvation, as also our beloved brother Paul, according to the wisdom given to him, has written to you, as also in all his epistles, speaking in them of these things, in which are some things hard to understand, which untaught and unstable people twist to their own destruction, as they do also the rest of the scriptures.
Kwa sababu hii wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo haya, fanyeni bidii ili awakute katika amani, bila lawama wala kikunjo. Hesabuni uvumilivu wa Bwana kuwa ni wokovu wenu, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima ile aliyopewa na Mungu. Huandika vivyo hivyo katika nyaraka zake zote, akizungumza ndani yake mambo haya. Katika nyaraka zake kuna mambo mengine ambayo ni vigumu kuyaelewa, ambao watu wajinga na wasio dhabiti kuyapotosha kwa maangamizo yao wenyewe, kama wapotoshavyo watu pia maandiko mengine.
Amen.
Amen.
Here I want to underline two things.
Hapo nataka kuweka kistari juu ya mambo mawili.
Peter is an apostle
Petro ni mtume
and Paul is an apostle.
na Paulo naye ni mtume.
Now Peter is giving a testimony about Paul,
Sasa Petro anatoa ushuhuda kwa ajili ya Paulo
and he says that Paul was given wisdom.
ya kwamba Paulo alipewa hekima,
And the wisdom that was given to Paul
na hiyo hekima ambayo ilipewa kwa Paulo
was to write even about some things which are difficult to understand.
ilikuwa hata kuandika kuhusu mambo ambayo ilikuwa vigumu kuyaelewa.
Amen.
Amen.
Because there are things that are difficult to understand.
Kwa sababu kuna mambo ambayo ni magumu kwa kuelewa.
Amen.
Amen.
There are things that are difficult to understand.
Kuna mambo ambayo kabisa ni vigumu kuyaelewa.
For those brothers and sisters who, for example, have been in this faith for many years,
Kwa wale wa ndugu na wadada, kwa mfano, ambao wamekwisha kukawia katika hii imani,
Brother Branham preached a sermon entitled The 70 Weeks of Daniel.
Ndugu Branham alihubiri kuhusu mahubiri ambayo alipea kichwa majuma 70 za Danieli.
Amen.
Amen.
He spoke about the seven church ages.
Alizungumza kuhusu vizazi 7 vya kanisa,
The 70 weeks of Daniel is talking about the book of Daniel.
na hizo majuma 70 za Danieli zinazungumzia kuhusu kitabu cha Danieli,
The seven church ages is speaking about the book of Revelation.
na vizazi 7 vya kanisa vinazungumzia kuhusu kitabu cha Ufunuo.
He spoke about the revelation of the seals.
Na alisema kuhusu ufunuo wa mihuri, ndio asante,
Yes, the revelation of the seals.
ufunuo wa mihuri.
This is about the book of Revelation.
Hiyo ndio iko katika kitabu cha Ufunuo.
When you read the book of Daniel,
Sasa wakati unasoma kitabu cha Danieli
it's very difficult to understand.
ni vigumu kuelewa.
When you read the book of Revelation,
Wakati unasoma kitabu cha Ufunuo
it is very difficult book to understand.
ni vigumu sana kuelewa,
Because there are things that are sealed.
kwa sababu kuna mambo ambayo imewekwa muhuri.
It requires somebody to get the revelation from God
Inaomba kuwe mtu ambaye alipokea ufunuo kwa Mungu
in order to speak about these difficult things.
ili afikie kusema kuhusu mambo magumu.
And when somebody has been given the revelation from God,
Na wakati mtu amepewa ufunuo kutoka kwa Mungu,
then he can speak about difficult things
sasa anaweza kusema kuhusu mambo magumu
using words that everyone can understand.
akitumia usemi ambao kila mtu anaweza kuelewa,
Because the revelation will be given to that person,
kwa sababu ufunuo itapewa kwa huyo mtu,
and the language also will be given to that person.
hata usemi itapewa kwa huyo mtu. Amen.
Amen. So Peter recognizes
Ni kusema Petro alitambua
that there are difficult things in the Bible,
ya kwamba ndani ya Biblia kuna mambo magumu,
but Paul was given the wisdom to speak about these things.
lakini Paulo alipewa hekima kuzungumza kuhusu hiyo mambo.
Amen.
Amen.
So he recognizes
Ni kusema anatambua
the wisdom given to Paul,
hekima ambayo ilipewa kwa Paulo,
and he recognizes also
na anatambua pia
the difficulty of some concepts to understand.
hiyo ugumu wa mambo ambayo ni vigumu kuelewa.
So it's not everyone who has the capacity to speak about these difficult things.
Ni kusema si kila mtu ambaye ana hiyo uwezo wa kuzungumzia kuhusu hizo mambo magumu.
Amen.
Amen.
Someone must be chosen.
Kuna mtu ambaye anapaswa kuwa amechaguliwa,
And that person who is chosen will be given the wisdom, and he will be given the language.
na huyo mtu ambaye amechaguliwa atapewa hekima na atapewa usemi.
Amen. And now he's saying, some people who are untaught,
Amen. Na kisha anasema kuna watu wamoja ambao
which untaught and unstable people. Read what the Bible says.
acha nisome ile Biblia inasema
Verse 16.
mstari wa 16 inasema huandika vivyo hivyo katika nyaraka zake. Katika nyaraka zake kuna mambo mengine ni vigumu kuyaelewa, ambao watu wajinga,
Yes. Untaught and unstable people will twist.
watu wajinga na wasio dhabiti huyapotosha.
Amen.
Amen.
So you understand,
Nikisema mnaelewa,
when we speak about spiritual food,
wakati tunazungumzia kuhusu chakula cha kiroho,
we also consider the level of the people.
tunaangalia vile vile kiwango cha watu.
The second element, when we speak about food in due season,
Kitu cha pili, wakati tunazungumzia kuhusu chakula kwa wakati unaofaa,
that due season,
hiyo wakati unaofaa
it refers to a time
hayo inawakilisha wakati,
when someone is able to eat.
ni wakati ambapo mtu anaweza kukula.
Amen.
Amen.
Sometimes
Wakati mwingine
you come to someone's house
unaweza kuja kwa mtu
and the person serves you food.
na huyo mtu anakupa chakula,
It is good food,
ni chakula nzuri,
but you don't eat.
lakini haukuli.
Why?
Kwa sababu gani?
Because you are not hungry.
Kwa sababu hauna njaa.
Amen.
Amen.
You go to visit someone,
Unaenda kutembelea mtu, lakini unatoka kwako na umeshakula
but you have already eaten. And you ate very well.
na ulikula vizuri.
Now you come to my place.
Sasa unakuja kwangu,
I don't know about here, but in my country,
sijui kuhusu hapa, lakini katika nchi yangu
we don't like when people come to visit us that they go without having eaten.
hatufurahi watu wakuje kutembelea kisha warudi bila kula.
So somebody comes in the house
Sema mtu anakuja nyumbani
and the brother is entertaining them, talking with them.
na ndugu anazungumza nao
And the sister has already gone to the kitchen.
na dada ameshaenda jikoni tayari.
She will not ask, are you hungry?
Hata uliza, je, una njaa?
Because for her,
Kwa sababu kwa ajili yake atafurahi kupana chakula.
she will be happy to give some food. She will go to the kitchen and start cooking.
Ataenda jikoni na anaanza kupika.
Then you bring the food to table.
Sasa wakati analeta chakula mezani,
She has put fish and meat and rice and ugali.
Ameweka samaki, ameweka wali, ameweka ugali.
She has spent her time cooking.
Amepitisha muda wake akipiga,
And the food is good.
na chakula ni kizuri kabisa, lakini anakupatia chakula unasema hawezi kula.
When they give you food, but you can't eat. Why?
Kwa sababu gani?
Because you are not hungry.
Kwa sababu hauna njaa.
You came and you are full.
Ulikuja na umeshashiba.
It means that the moment you were given food
Inamaanisha kusema hiyo wakati ambao walikupea chakula
was not a good time for you
haikuwa wakati mzuri kwako kwa kupata hiyo chakula,
to get that food because you came and you had eaten.
kwa sababu ulikuja na umeshakula na tayari. Amen.
Amen. So the due season
Ni kusema wakati unaofaa
is when the person can eat.
ni ile wakati ambapo mtu anaweza kula,
And it is time when you are hungry.
na ni wakati ambapo una njaa.
Time of hunger.
Ni wakati wa njaa,
It is time of famine.
ni wakati wa njaa.
At that time, the person can eat.
Kwa ule wakati mtu anaweza kula,
And the Lord God knows when you can eat.
na Bwana Mungu anajua wakati gani unapaswa kula.
The Lord God knows.
Bwana Mungu anajua.
You remember Moses was saying,
Nakumbuka Musa alikuwa akisema,
you are sending me to Egypt.
unanituma Misri,
These people will not listen to me.
hao watu hawatanisikia,
They will not pay attention to my voice.
hawataweka makini hata kwa sauti yangu.
And God told him, these people, they will listen to you because I have heard their lamentations
Na Mungu alimwambia hawa watu watakusikia kwa sababu nimesikia maombolezo yao
and I've seen their suffering.
na nimeona mateso.
This is the moment when you can go there and speak to them about going out of Egypt because they are suffering.
Hii ndio wakati ndio unaweza enda huko na kusema nao kuhusu kutoka Misri, kwa sababu wanateseka. Amen.
Amen. They can eat.
Wanaweza kula, wana njaa.
They are hungry. God creates those moments.
Mungu anafanya hizo nyakati.
Let's read in the book of
Acha tusome
Acts. Let's read Acts chapter 1.
Tendo sura 1.
Acts 11.
Matendo sura 11.
Acts 11.
Matendo 11.
We can read verse 27.
Tunaweza soma mstari wa 27.
And in these days, prophets came from Jerusalem to Antioch. Then one of them, named Agabus, stood up and showed by the Spirit that there was going to be a great famine throughout all the world, which also happened in the days of Claudius Caesar. Then the disciples, each according to his ability, determined to send relief to the brethren dwelling in Judea.
Wakati huo manabii walishuka toka Yerusalemu hadi Antiokia. Mmoja wao jina lake Agabo akasimama akatabiri kwa uweza wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itaenea ulimwenguni mzima. Njaa hiyo ilitokea wakati wa utawala wa Klaudio. Mitume wakaamua kwamba kila mtu kulingana na uwezo alionao atoe msaada kwa ajili ya ndugu wanaoishi Uyahudi.
Amen.
Amen.
So there was a famine that was prophesied.
Sema hapo kulikuwa njaa ambayo ilitabiriwa,
And we see that the disciples did something.
na tunaona ya kwamba mitume walifanya kitu fulani.
Verse 29,
Mstari wa 29 sasa.
each disciple, according to his ability, Determined to send relief to the brethren dwelling in Judea.
Mitume wakaamua kwamba kila mtu kulingana na uwezo alio nao atoe msaada kwa ajili ya ndugu wanaoishi Uyahudi.
Amen.
Amen.
It was a good time
Ilikuwa ni wakati nzuri
to send food to these brethren
kutumia wandugu chakula kwa sababu ya njaa.
because of the famine. Amen.
Amen.
Let's go to the book of Genesis chapter 42.
Twende katika kitabu cha Mwanzo sura 42.
Genesis 42.
Mwanzo 42.
Verse 1.
Mstari wa kwanza.
When Jacob saw that there was grain in Egypt, Jacob said to his sons, "Why do you look at one another?" And he said, "Indeed, I have heard that there is grain in Egypt. Go down to that place and buy for us there, that we may live and not die."
Wakati Yakobo alipofahamu kuwa kuna nafaka huko Misri, akawaambia wanawe, mbona mnakaa tu hapa mnatazamana? Akaendelea kuwaambia, nimesikia kuwa huko Misri kuna nafaka. Teremkeni huko mkanunue chakula kwa ajili yetu, ili tuweze kuishi wala tusife.
Amen.
Amen.
It was a good time
Ilikuwa ni wakati mzuri
for these people,
kwa hawa watu
the children of Israel.
wana wa Israeli
They were hungry
walikuwa na njaa,
because there was famine everywhere.
kwa sababu njaa ilikuwa mahali pote duniani.
And Jacob, he looked at his children.
Na Yakobo akaangalia watoto wake akasema, sasa nyinyi mmerefuka, mmekuwa wanene,
Then he says, "You guys, you are tall, you are big, and we are dying of hunger, and we are looking at one another.
na sisi hapa tunatafuta kufa na njaa, na kisha mnatazamana tu.
I have heard that there is food in Egypt.
Nimesikia kwamba kuna chakula huko Misri.
Why don't you go there and look for food for us
Kwa nini msiende huko na mtafute chakula kwa ajili yetu
so that we can eat and not die?"
ili tukule tusife?
The time was good
Hiyo ilikuwa ni wakati mzuri
for them to eat
kwa ajili yao wakule,
because it was a time of hunger.
kwa sababu ilikuwa ni wakati wa njaa.
And we know that they went to Egypt to look for food.
Na tunajua walienda Misri wakienda kutafuta chakula.
Amen.
Amen.
One day we will go into some detail
Siku moja tutaingia katika mambo madogo madogo.
because we will see how did this happen.
Sasa tutaona hiyo ilitendeka namna gani.
God knew what he was doing.
Mungu yeye alikuwa anajua mambo ambayo alikuwa anafanya. Amen.
Amen. There must be a time when people are ready to eat
Kunapaswa kuwa muda ama wakati ambapo watu wako tayari kukula,
because there is no food.
kwa sababu hakuna chakula,
Everybody is hungry.
kila mtu ana njaa.
At that time, if you bring food on the table,
Kwa ule wakati unaleta tu chakula mezani,
nobody will say, "No, I'm okay."
hakuna mtu ambaye anasema mimi niko sawa.
Everybody will eat.
Kila mmoja atakula.
And God creates those moments.
Na Mungu alifanya hizo nyakati hivyo.
God allows hunger to come.
Mungu aliruhusu njaa ikuje.
Let's read to finish
Acha tusome kwa kumaliza
in the book of Amos.
katika kitabu cha Amosi.
Amos chapter 11.
Amosi sura 11.
Not 11, but 8.
Amosi sura 8.
Amos 8.
Amosi sura 8.
And we can read verse 11.
Na tunaweza kusoma mstari wa 11.
Behold, The days are coming, says the Lord God, that I will send a famine on the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. They shall wander from sea to sea, and from north to east. They shall run to and fro, seeking the word of the Lord, but shall not find it.
Siku zinakuja, asema Bwana Mwenyezi, wakati nitakapotuma njaa katika nchi yote, si njaa ya chakula wala kiu ya maji, lakini njaa ya kusikia maneno ya Bwana. Wanaume watayumbayumba kutoka bahari hadi bahari na kutangatanga kutoka kaskazini mpaka mashariki, wakitafuta neno la Bwana, lakini hawatalipata.
Amen.
Amen.
This is a prophecy,
Hii ni unabii
God saying
ambao Mungu anasema
that there will be a time
kwamba kutakuwa wakati
when there will be a famine, and there will be a famine
ambapo kutakuwa njaa
on the land.
duniani,
Not a famine of bread
si njaa ya chakula ya mwili
and not a thirst of water,
wala si kiu ya maji,
but of hearing the words of God.
lakini ya kusikiliza neno la Bwana.
Amen.
Amen.
When there is this famine,
Wakati njaa inafika, mstari wa 12 inasema
verse 12 says, you will not be sitting there,
ya kwamba nyie hamtabaki mkiketi hapo, kwa sababu
because when Jacob saw that it was terrible,
wakati Yakobo aliona ni hatari watakufa, aliambia watoto wake, sasa kwa nini nyie mnabaki mkiketi hapa mkitazamana na hamfanyi kitu?
he told his children, how are you sitting there looking at one another and doing nothing? We have heard there is food over there.
Tumesikia kwamba kuna chakula kule ng'ambo.
Why don't you travel there and go and look for food?
Kwa nini msisafiri na mwende kututafutia chakula?
And verse 12 here is saying, they shall wander from sea to sea,
Na mstari wa 12 hapa inasema ya kwamba watayumbayumba kutoka bahari hadi bahari,
from north to east.
wanatangatanga kutoka kaskazini mpaka mashariki.
Amen.
Amen.
Seeking the word of the Lord.
Wakitafuta neno la Bwana.
And if you are a child of God,
Na kama wewe ni mtoto wa Mungu,
when you experience that hunger
wakati utahisi hiyo njaa
of hearing the word of God,
ya kusikiliza neno la Bwana,
you cannot be there doing nothing.
hauwezi baki hapo na ufanye kitu.
Every one of you, if you can remember, unless for those young ones
Kila mmoja wenu, kama mnaweza kumbuka, sijui isipokuwa tu ni hao vijana
that the daddies and the mothers take to the church,
ambao baba mama wanawaleta kanisani,
they don't know why dad is bringing them to church,
hawajui kwa nini baba anawabeba kanisani, kwa nini mama naye anawabeba huko.
why mom is bringing them to church. But when you are a grown-up person,
Lakini kama wakati unakuwa mtoto ambaye umekomaa, kwa huu wakati,
in this time, if you are 17 years old,
kama wewe una miaka 17 au una miaka 20 au una miaka 30, umekomaa, na kama unapenda neno la Mungu,
or you are 20 years old, or you are 30 years old, you are an adult, and you love the word of God, you must experience this.
unapaswa fanya uzoefu wa hii.
Going from A to B,
Ukienda kwenye A to B,
going from B to C,
yani ukitoka sehemu moja unaenda kungamu nyingine,
looking for the word of God.
ukilitafuta neno la Bwana,
Because you will go to the Catholic Church
kwa sababu utaenda kwa kanisa Kikatolika na utabaki hapo na utasikiliza.
and you will stay there and you will listen. If you want the word of God,
Kama unataka neno la Mungu,
if you are hungry of the word of God,
kama kweli kweli una njaa ya neno la Mungu, utasema hapa hakuna chakula.
you will say, there is no food here. Amen.
Amen.
Because you are hungry.
Kwa sababu kuna njaa.
You will go to the Baptist church.
Unaenda sasa kanisa ya Wabaptisti, Unaenda hapo unakaa, unakaa.
You will sit there If you are a child of God
Kama wewe ni mtoto wa Mungu
and you are hungry of the word of God
na una njaa ya neno la Mungu
and you are thirsty for the word of God,
na una kiu ya neno la Mungu,
amen, you will listen to the preaching
amen, utasikiliza mahubiri na kisha utasema hapa hakuna chakula.
and you will say, there is no food here. You will move.
Utatoka hapo,
You will be wandering
utakuwa ukitangatanga kwa sababu kuna njaa.
because there is hunger. In our time, there is hunger.
Kwa huu wakati wetu kuna njaa. Amen.
If you love the word of God,
Kama kweli kweli unapenda neno la Mungu,
if you like eating the Bible,
kama unapenda wakati ukikula Biblia,
you will go to all these denominations.
utaenda katika hizo sehemu zote,
Sometimes you spend 2 hours in the church
na wakati mwingine utapitisha masaa mawili katika kanisa
waiting for the time to eat the word of God.
ukisubiri wakati ama muda ya kula chakula cha Mungu, muda wa masaa mawili, lakini utakutana wanaimba, wanaimba,
For 2 hours, they are singing only. They are singing and they are dancing.
wanaimba, wanacheza,
And they will say, I have come here hungry, waiting for the word of God.
na kisha utasema nilikuja hapa na njaa nikisubiri neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu,
Because the word of God is the food for the children of God.
amen, ndio chakula ya watoto wa Mungu.
Amen.
Amen.
When there is famine,
Wakati kuna njaa,
this is a stone
hii ni jiwe
and this is a human being.
na pale kuna mtu.
Amen.
Amen.
This stone
Hiyo jiwe na huyo mtu
and this person may be in the same environment.
wanaweza kuwa katika eneo moja.
Amen.
Amen.
When there is famine, this stone is not aware.
Sasa wakati kuna njaa, hiyo yani hiyo jiwe
Hii jiwe is not aware. Haijui.
haijui exactly, haijui kama nini ndio iko.
Yes.
Yes.
This stone is not aware.
Hiyo jiwe haijui nini ndio inatendeka, lakini huyo mtu anajua
But this person is aware that there is food, there is a famine.
ya kwamba kuna njaa.
This stone exists.
Hiyo jiwe hayo iko hapo.
Amen.
Amen.
The stone exists, but he doesn't eat.
Jiwe iko, lakini hiyo haikulaki.
When the Bible says that we shall not live with bread alone,
Wakati Biblia inasema kwamba hatutaishi tu kwa mkate, lakini kwa neno la Mungu.
but with the word of God, somebody who is not a child of God,
Mtu ambaye si mtoto wa Mungu,
who does not eat, live on the word of God,
ambaye hawezi kuishi kwa kukula neno la Mungu,
you can see that person is careless.
unaweza kuona huyo mtu yeye hahangaiki.
That person is careless.
Huyu mtu kabisa hahangaiki, hajali.
Why is he careless?
Kwa nini hajali?
Because he or she is not a child of God.
Kwa sababu yeye si mtoto wa Mungu.
Amen.
Amen.
That person is not crying
Huyu mtu halii kabisa, kwa sababu yeye hana njaa.
because that person is not hungry. That person is like a stone.
Huyu mtu iko saa jiwe tu.
Amen.
Amen.
But you are a human being and you are a child of God.
Lakini wewe ni mwanadamu na wewe pia ni mtoto wa Mungu,
You are hungry for the word of God.
una njaa ya neno la Mungu. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let me say it again.
Acha niseme mara tena.
You see this chair?
Unaona hiki kiti?
If this chair is living in your house
Kama hiki kiti iko nyumbani mwako
and there is no food in the house,
na hakuna chakula ndani ya nyumba na hakuna maji ndani ya nyumba,
there is no water in the house, this chair does not know.
hiki kiti hata hakijui. Amen.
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 Because this chair and this child are not of the same nature.
Kwa sababu hiki kiti na huyu mtoto hawako wa tabia moja ama aina moja.
Tabia, aina moja.
Asante.
This chair does not need food.
Hiki kiti hata akihitaji chakula,
This chair was not made to eat or to drink.
Hiki kiti hakikufanywa ili kikuwe na kula ama kukunywa, lakini huyu mtoto aliumbwa ili akule na akunywe.
This child was created to eat and to drink.
Amen.
That is why when there is hunger in the house,
Na ndio kwa sababu wakati kuna njaa ndani ya nyumba,
this chair will not cry,
hiki kiti hacho hakitalia, lakini mtoto atakuwa akilia.
but that child will be crying. That is why when there is famine, when there is a thirst of the word of God, somebody
Na ndio kwa sababu wakati kuna njaa, wakati kuna kiu ya neno la Mungu, kuna mtu
can say, I will travel 80 kilometers
anaweza kusema nitasafiri kilomita 80
to go and look for food.
niende na kutafuta chakula. Amen.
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 This brother here, he travels, I think, 60 or 70 kilometers.
Huyu ndugu hapa nafikiri yeye anasafiri muda wa kilomita 70
70 to come here.
akija hapa tu.
Why?
Kwa sababu gani?
Because he's not like a chair.
Kwa sababu yeye si kama kiti. Amen.
He can feel that I'm hungry,
Anaweza kuhisi na kusema nina njaa, nina kiu ya neno la Mungu,
I'm thirsty of the word of God. And I know where I can find some food and some drink.
na najua mahali ambapo unaweza kupata chakula na kinywaji, na atasafiri akiendea, kwa sababu katika hiyo mazingira karibu na kwake hakuna chakula, hakuna na maji, anapaswa kusafiri.
And he will travel to go there. Because in the neighborhood, there is no food. There is no water. He has to travel. Hallelujah.
Amen.
When you see somebody who doesn't care,
Wakati unaona mtu ambaye hahangaiki,
it's a chair.
yeye ni kiti, yeye ni jiwe.
It's a stone. Amen.
Amen.
They don't need the word of God.
Hao hawahitaji neno la Mungu, lakini wako wanaishi tu, wanaishi.
But they exist. They exist. Amen.
Amen.
They exist.
Wanaishi.
This stone exists.
Hiyo jiwe hayo iko tu pale, haihangaiki.
It doesn't care. This chair in a house where there is famine, it doesn't care.
Hiki kiti katika nyumba, wakati kuna njaa, hata kihangaiki, kiko tu hapo,
It is there. But the child is crying
lakini mtoto iko analia kwa sababu
because there is hunger in the house.
kuna ukiwa kabisa ndani ya nyumba.
Hallelujah.
Amen.
God willing, next time we will speak about Genesis 41.
Mungu akiipenda, siku nyingine tutazungumza kuhusu Mwanzo 41.
Genesis 41.
Mwanzo 41.
We will talk about this history of Joseph,
Tutazungumzia kuhusu hiyo habari ya Yosefu,
how he saved Egypt.
namna gani aliokoa Misri.
Because if Jacob could send people, his children, to go and look for food there,
Kwa sababu kama Yakobo angeweza kutuma watoto wake waende kutafuta chakula huko Misri,
there was food.
kule kulikuwa chakula.
Thanks to Joseph.
Ni kwa sababu Yosefu alikuwa hapo. Amen.
Amen. And Joseph received the revelation from God.
Na Yusufu yeye alipokea ufunuo kutoka kwa Mungu.
We will talk about that.
Tutazungumzia hivi.
God bless you.
Mungu awabariki.
We'll stop here for today.
Nasimamia hapa kwa leo.
Bariki na watatubariki sisi sote, lakini nilitaka turudilie andiko ndugu alisoma katika 2 Pierre
Amen. Amen. Petro wa pili
chapitre 3
sura ya 3 na mstari wa 16.
verset 16. Ningelipenda tu emphasize the second part of this verse
Tukazie hiyo sehemu ya pili, yani sehemu ya pili ya hiyo andiko.
ya hii andiko. Dont les personnes ignorants. Ok, commençons par le premier pour qu'on bien comprendre.
Tuanzie tu kwa hiyo sehemu ya kwanza ili tuelewe vizuri.
C'est ce qu'il a fait dans toutes les lettres où, excusez que je puisse lire, où il parle de ces choses dans lesquelles il y a des points difficiles à comprendre. Soma hiyo part ya kwanza.
Huandika vivyo hivyo katika nyaraka zake zote, akizungumzia ndani yake mambo haya Katika nyaraka zake kuna mambo mengine ambayo ni vigumu kuyaelewa,
Sasa hii kipande ya pili sikia, kuna mambo vigumu kuelewa, lakini kipande ya pili nasema hivi: dont les personnes ignorantes et mal affermies tordent les sens,
ambayo watu wajinga na wasioimarishwa kuyapotosha kwa maangamizi yao wenyewe,
comme celui des autres écritures pour leur propre ruine.
kama wanapopotosha pia maandiko mengine.
Kuna watu wanajiruhusu, hawasikii, hawaelewe namna hawa the meaning of the word, maana ya maneno ya Mungu, kisha wanajiruhusu, wanageuza hata the meaning, hiyo maana, kwa upotovu wao mwenyewe.
Maana Wanabadilisha maana. Amen.
And kwa kweli watu wengi huku nje wana njaa, lakini hawajui the right place to go.
Wajue mahali sahihi kwa kwenda.
Na ndio maana sisi tumepewa neema. Ndugu yetu wamepea hapa examples, anatoka anatembea kilomita 70 kuja hapa kusikiliza neno la Mungu. Kuna okay, wengi wetu tunatoka mbali mbali, tunapita kwenye makanisa huko, hawanahubiri, wanaimba nyimbo kabisa, wanaingia kwa shangwe, wanaruka, lakini wako katika njaa sababu hawana hata muda wa kusikiliza neno. Sisi tunapeaka muda mwingi wa kusikiliza neno, lakini huko wakihubiri muda mrefu sana, 10 minutes or 20 minutes na wanamaliza. Na ukitafuta wamehubiri nini?
Dakika 10 na wanashinda.
Wamehubiri utabarikiwa, sijui utapona, ndio mahubiri yao hiyo. Lakini kwetu sisi tunakuja hapa tunasoma Biblia, sababu hii ni kama vile shule, na kwa kweli tunaita ni shule, tunakuja kusoma Biblia.
Amen. Amen. Amen.
Na tumesikia maneno ya Mungu. Mimi si mhubiri. Tunakushukuru sana kwa kuona Mungu amekutumia siku ya leo, na tunabarikiwa kabisa.
Amen.
Tusimame, kila mmoja wetu aombe. Maneno ya kweli umesikia, omba Mungu akusaidie sasa uyaishi. Kila mtu aende kwa ombi.
Des hommes qui ont confié la parole, ont confié la révélation de la parole et qui
Baba na mtukufu Yesu Kristo, kwa kweli tunazidi tena kukusifu na kulisafi jina lako kwa makuu na maajabu umezidi tena kututendea asubuhi ya leo. Tumeona mkono wako wa maajabu kupitia mahubiri ya leo. Tumeona ya kweli ya kwamba wewe kama vile Baba mzuri unajua hata haja za mioyo zetu na unajua chakula gani ndo tunataka ili tukomae kiroho. Na kwa kweli kila siku ambayo tunakuja hapa tunapata chakula kabisa, na chakula ambayo inafaa. Na tunakushukuru kwa sababu wewe umekusudia kutuonesha nafasi hii, sababu wengi kweli kweli wako huko nje wamepotoka, wameenda mbali yako, wamedanganywa na wanatafuta neno hili, lakini hawajui mahali wataenda.
Kupotelea huko, lakini sisi Seigneur umetuonesha tena mkono kwa maajabu kwa kutuleta mahali hii. Baba, tunatoka mbalimbali, lakini hautuoneshe hiyo mchoko, sababu tunakuja kula chakula cha uzima, na hiyo ndio ya mafaa kwa mwili zetu, mafaa kwa roho zetu, mafaa kwa maisha yetu, na tunazidi tena kulisifu jina lako. Kwa hiyo ndugu na madada wameomba, wamekushukuru. Basi Baba, tenda vile upendavyo. Ni katika jina lako la utukufu tumeomba hivi, Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Nous allons nous asseoir. Tutaikamata nyimbo zetu za wokovu namba 150 sasa.